Na mtazamaji, takriban mwezi mmoja uliopita, maelfu ya wakazi wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, walipoteza biashara zao baada ya serikali kubomoa maduka ili kuondoa kwenye ardhi iliyotengewa ujenzi wa reli.
Lakini kama anavyoarifu Collins Shitiabayi, tangu wakati huo mamia ya vijana wametafuta mbinu za kujikimu kimaisha na kujipatia mapato kutokana na vifusi vilivyoachwa eneo hilo.
Ni matukio ya tarehe 30 mwezi Januari. Zaidi ya wafanyabiashara 3,000 walipoteza maduka yao katika bomoa bomoa hii. Shughuli hii ililenga kuwaondoa watu katika ardhi iliyotengewa ujenzi wa reli ili kurejesha safari za treni mjini Kitale. Tangu wakati huo, mamia ya vijana wamepiga kambi hapa. Wamepata njia za kujikimu kimaisha japo ni kwa muda tu. Kila siku asubuhi utawapata wakichakura kwenye vifusi vilivyoachwa hapa. Nia ni kutafuta vyuma na bidhaa nyingine zenye thamani na kuwauzia wenyeji ili kujipatia tonge.
Unajua niko na mikono na niko na nguvu ambayo naweza jisaidia. Juu ningali kijana, niko na bidii yangu.
Juma Makoha ni mmoja wao. Anasema ubomozi huo ulifungua mlango wa yeye kujipatia shilingi 1900 kila siku, na anafahamu fika kuwa ni kazi ambayo haitadumu na amejipanga vilivyo.
Kabla chapomo nilikuwa nafanya kazi ya mjengo na nimeona kwa kazi ya mjengo sikuwa napata kitu, lakini nimekuja mahali hapa nikiwa na bidii yangu, nimeona napata kitu mpaka hata nimenunua kandambo kutoka hapa ndani.
Huenda ukadhania wote hawa ni watu waliofahamiana, ila ni shughuli hii ya kutafuta riziki ndiyo imewaleta hapa na kufanya kazi kama ndugu. Wamekuwa hapa kwa zaidi ya siku 45 huku wakiwa na matumaini kuwa wataendelea na kazi hii kwa wiki 2 zijazo kabla ya shughuli za ujenzi wa reli kuanza hapa.
Material yenye iko hapa kwa sasa yenye imebaki hapa bado tutafanya kama wiki 2 3 mbele.
Zilipatikana kwa wingi zaidi ya vile zimekuwa zikipatikana, kwa hivyo zilishuka, bei ilirudi chini.
Wakazi wanasema japo imechukua serikali muda mrefu kuanzisha safari za treni mjini Kitale, wanafahamu fika itakuwa yenye manufaa kwao.
Reli ikiingia Trans Nzoia, naona vile tulikuwa tunalipa 1,000 na kitu, saa hii itakuwa pengine less than 1000.
Japo wengi walipoteza biashara yao katika eneo hili, vijana hawa wamepata fursa ya kujipatia tonge kutokana na mabaki ya ubomozi yaliyoachwa hapa na wafanyabiashara. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kutoka mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.